Baadhi ya watu walio na matatizo ya kusikia katika kaunti ya Busia wamegusia changamoto wanazopitia katika jitihada zao za kupata elimu na ajira, wakisema vikwazo vya mawasiliano katika vyuo vya elimu ya juu ni pingamizi kubwa. Mkurugenzi wa Baraza la Watu Walio na Ulemavu katika kaunti ya Busia, Metrin Wamalwa, amesema ipo haja kwa Wakenya zaidi kujifunza lugha ya ishara ili kuondoa kizingiti cha mawasiliano katika sekta ya elimu. Maoni yake yaliungwa mkono na mwanasaikolojia Samuel Kamau aliyesema unyanyapaa ungewafanya wanafunzi ama watu walio na ulemavu kuhisi kudunishwa na jamii.
This person may be having the right qualifications for the job. You can't offer them a job just because you don't understand their language, just because umekuwa adamant, you can't make your office friendly or the environment friendly. Munafaa kukuwa mnajua sign language kwa sababu is one of the four languages in our constitution.
From 2018 up to now, I'm not yet employed by the government. We are learning well, but later we can't get the job. So please, the government, try and listen to the deaf, listen to the persons with disability and help us.